Unasikia mkandarasi? Halo, mkandarasi mchina yuko wapi? Halo. These people are very ugly. Sawa sawa. You know Swahili? A little bit. They can even beat you. Yaani wanaweza kukutandika kwa lugha ya Kiswahili. Wanachokihitaji mkandarasi, I mean engineer, mvua hizi zitakapokuwa kweli zimekata, ile design ambayo inahitajika bomba lilazwe chini. Lakini pia tuwaeleze Watanzania wa Vijibweni waelewe kwamba ile plani ya pale lazima itakuja kutimizwa, lazima itakuja kutimia ile design ya pale ya kupeleka maji kule. Leo hii kinachofanyika hapa ni njia ya kudumu kidogo, lakini hizi barabara kwa hapo baadaye hazihitaji kuwa nyembamba kwa usawa huu. Nimeiona adha kubwa ya hizi barabara za Kigamboni na za Dar es Salaam kwa ujumla wake. Naendelea mimi kama kiongozi wa ngazi ya mkoa kuwapeni pole sana. Lakini kati tunapopeana pole, ningetamani pia wananchi wa Vijibweni tuanze kidogo kuelewa wapi pana tatizo. Na mnafahamu kwamba wakati fulani ukieleza mambo kisiasa tatizo linakuwa kubwa, lakini ukieleza mambo kitaalamu tatizo linakuwa dogo. Kuna utaalamu na kuna siasa. Ukiangalia maeneo mengi, hata hapa kwenye gari, bahati nzuri nimetembea na gumboot. Nataka ikiwezekana nitembee na nyinyi wananchi kutoka pale mpaka pale mwishoni. Halafu nachotaka mnisaidie, maji kwa hapa tulipo tuyapeleke wapi? Lakini namna ya kupanua haya mamifereji yanahitaji kusomba nyumba za watu. Na huo ndio ukweli ndugu zangu, nataka niwaambieni. Wale watu sio kwamba wako kando kando ya barabara, kwamba wamevamia barabara, hapana. Yaani ukija kwenye barabara wala hawajavamia barabara. Kilichotokea ni kwamba ili utengeneze limfereji hilo la kupeleka maji baharini, lazima uondoe hao watu ili huo mfereji uweze kukaa. Swali namba 2 linakuja. Ili tuondoe watu hawa ambao kwa hali zao za kimaisha walijenga hapo walipojenga, maana yake ni kwamba ukiwabomolea wanakosa kabisa sehemu ya makazi. Je, tufanyaje? Tukapeleka ombi maalum la kuomba angalau fidia, ili kwamba tukibomoa basi kama kunaweza kuwa kuna 200 200 kidogo watu wakabadilishiwe makazi. Kuangalia pale kuna nyumba zaidi ya 300 400. Hiyo pesa kwa haraka inatoka wapi? Tukasema sasa baada ya kupeleka na hiyo ngoma iende kwa namna hiyo, hebu tuone kwa muda huu tupeleke angalau jalada likae mezani kwamba tuna plani kwa Vijibweni nyumba zaidi ya 300 400 zitakuja kuondoka kwenye huu mradi mkubwa kujenga mfereji kupeleka baharini.
Kitu ambacho kinafanyika sisi wananchi hatupendezwi nacho, na ni kero ambayo iko ya muda mrefu. Barabara hii wanafanya wakiona mkuu anakuja, mkubwa yoyote, wao wanaleta makatapila yao wanayaweka ili kutegesha. Sasa tunaomba hili swala Mheshimiwa mkuu wa mkoa ajaribu kuangalia, kama ni wakandarasi wa kuungaunga basi awaondoe, atafute mtu ambaye anaweza kufanya utengenezaji mzuri wa barabara. Wanafunzi wanavaa uniform nyeupe, wanaenda shule, wanaanguka kwenye matope, sawa, wanamwagiwa maji, umeona. Na ukiuliza unaambiwa wiki hii tunamaliza. Sasa imeenda kutokea mpaka sasa hivi wanakuja wanachimba, wakiona wakubwa wanapita, wanamaliza, wanaondoka. Na nafikiri hata waheshimiwa wetu madiwani hili swala wamelikazia sana, na tunawashukuru kwamba wanajaribu sana kujitahidi kuwa na wananchi pamoja, viongozi wote wa huko, lakini hatuelewi huko juu kuna nini eh? Kwa sababu kama ni kodi zetu tunatoa na watu kama wamepewa hela ya kufanyia barabara, basi wafanye barabara, wananchi tupate hichi kitu ambacho tupo. Haiwezekani Vijibweni imekuwa sehemu kama vile ni uchochoro, na wakati kuna wawekezaji wengi wapo hapa. Yapo matenki yako hapa yanaingiza hela, lipo daraja liko hapa linaingiza hela.
Kwani na sisi tusifanyiwe hicho kitu? Kero zetu ni ndogo ndogo ambazo zinasababisha wananchi wanakuwa na hasira na serikali, na wakati ni vitu ambavyo serikali waamue jinsi gani ya kufanya hivi vitu na wamalize hili tatizo, kwa sababu ni barabara ni kilomita 1 kama na kitu hivi, ambayo hesabu yake ukipiga, hata wangekuwa wajenzi hawa kujenga nyumba hizi za kawaida, wangemwaga zege, wangepewa, wangemaliza.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.